8 fungu la 21 na Zaburi 35 fungu la 13. Niende namba 7 au nimekuacha mahali? Naenda namba 7 maana karibia kumalizia hapo sasa. Namba 7, ili kusikia vizuri sauti ya Mungu. Waamuzi 20 fungu la 22 mpaka 28. Kuna saa sauti ya Mungu huielewi. Mungu anataka kusema nini na wewe? Funga na kuomba ili uweze kuisikia sauti ya Mungu vizuri. Namba 8 na mwisho, kuupa mwili nidhamu. Kuupa mwili nidhamu. Wakorinto wa kwanza 9 fungu la 27. Wakorinto wa kwanza 9 fungu la 27. Sasa unisikilize ninapoikazia hii ili tuingie kwenye maombi. Tumeona unaweza ukafunga kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya baa, kwa ajili ya changamoto za kiuchumi, lakini kuna saa inabidi mwili wako upewe nidhamu. Kuna watu hapa wanaonisikiliza, wanaonitazama, matumbo yao hayaingii upepo. Yaani kikiingia tu kwa upepo kidogo, anaagiza karanga. Nipe karanga za kutafuna kidogo. Zikisaga upepo tu ukiingia kidogo, nipe juisi ya parachichi. Yaani wao round yote siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni tumbo lina kiasi kwamba sasa mwili wako unakuwa ndio mtawala wa roho yako. Kuna saa inatakiwa roho yako ndio awe mtawala wa mwili wako. Uambie mwili leo hutakula, nimekuambia huli. Na nikwambie mwili unavyojua kucheza na kutawala wewe, ikigonga saa 5 kanjaa kamekolea kabisa. Na ilivyo sasa ndio unakatiza kwa jirani anakaanga vitunguu. Anasema au nikaze swaumu kidogo. Saa 6 ikifika inakolea. Ikigonga hapo saa 8 hapo kamekaza mpaka unasikia kaulimi kanacheza hivi. Unatamani chakula kabisa. Yaani uambie ulimi hata kama imefika saa 8 leo uli. Kaa hivyo hivyo. Kuna mmoja aliniambia, pastor, ilipofika saa 11 nikasikia na kutetemeka kabisa. Nikamwambia psychological, hiyo ni akili tu, hamna chochote hapo. Mbona kuna siku unafanya kazi zako kuanzia asubuhi unasahau kula? Kweli si kweli? Unasahau, mbona utetemeki? Leo kwa sababu tumefunga ndio unaanza kutetemeka kabisa kabisa. Ile saa ikifika, je, nitengenezeni uji haraka jamani. Hufi. Haleluya. Sasa kwa wale ambao mnaanza, kuna mfungo wa masaa 12. Inaanzia asubuhi hadi jioni. Ina maana kwamba asubuhi hupati breakfast, mchana huli chakula, jua likizama jioni au ikifika saa 12 kwa mazingira yako au saa 1, unafuturu kwa kitu laini. Na kwa ushauri, tunapenda sana kufuturu kwa wanga, sio vizuri. Naongea na watu au na binadamu, si ndio tumezoea hiyo eh? Uji, mihogo. Usishangae tu ile umemaliza kupiga muhogo wako, tumbo linaanza kuleta maneno. Si unafahamu eh? Yaani tumbo linakwambia umetuletea katatizo kengine hapa. Tulikuwa tumeshaanza kuishi maisha mazuri, mnatuletea matatizo. Sasa nakupa ushauri wa bure. Ukitaka ufuturu vizuri, usidisturb mfumo wako. Futuru kwa staili ya Danieli.
Mbona sasa mnaniangalia vibaya? Endelea kunifuatilia katika Mahubiri TV. Kuna siku nina somo zima la mfungo wa Danieli ambao aliufunga mara mbili kwenye maisha yake. Mfungo wa kwanza ulienda siku 10, mfungo wa pili ulienda siku 21. Na staili zinafanana, futari zake zimetajwa kabisa. Sasa unatakiwa mfungo wa Danieli ukoje? Biblia yako ya Kiswahili cha zamani ina makosa ya kutafsiri. Inasema tupatie sisi watumishi wako mtama na maji. Si ndio hivyo? Sio kweli. Ile tafsiri kidogo Waswahili walichemsha hapa. Kachukua Biblia ya Kiswahili cha kisasa au cha zamani, toleo la mwaka 2008. Iko chama cha Biblia hapo. Angalia toleo la mwaka 2008. Wamerekebisha sana makosa ya kutafsiri katika lugha ya awali. Maana Biblia Agano la Kale ni Kiebrania. Si mnajua hilo eh? Kwa hiyo sio Kiswahili. Kiebrania kinasoma hivi: utupatie sisi watumishi wako maji na mboga za majani, kisha utujaribu baada ya siku 10. Ukitaka futari nzuri, piga mikabeji yako hapo, piga misukuma wiki hapo, tunaita vegetable soup. Ha? Supu ya mboga za nini? Weka vikaroti hapo, changanya changanya vitangawizi kwa mbali. Sasa nao ni kutajia tangawizi, uje ukapiga tangawizi mpaka mtu akigusa hivi unasikia weka kwa mbali. Hiyo futari ni nzuri kabisa. Baada ya hapo, anza kula kwa utaratibu. Nimeongelea ufungaji wa masaa mangapi? Kuna wakufunga masaa 24. Mfungo huu unakwendaje? Tuchukulie mfano umeamua kuanza leo. Ina maana usiku wa leo usile chakula. Tuko sawa eh? Asubuhi usile. Mchana usile. Tuko sawa? Utakuja kufuturu saa ngapi? Jioni. Umeenda mzunguko wa masaa 20 na ngapi? 24. Mfungo huu unaweza ukaishi bila maji kabisa, inawezekana. Ila ikifika ile saa ya kufuturu, vegetable soup ndio nzuri kabisa. Kuna mchanganyo mwingi kwenye hili somo langu ambalo linakuja la mfungo wa Danieli. Nitakuwa pia nafundisha namna ya kutengeneza hiyo supu za aina nyingi. Tengeneza hiyo. Naenda mfungo wa siku 3. Unisikilize hapo. Siku 3 ni masaa mangapi? 72. Oh, nisikilize. Mnajua sayansi imekopi na kupesti kwenye Biblia karibia kila kitu. Nakupa mfano. Si mnajua mabadiliko ya mwili wetu yanatokea kila baada ya siku 7, namaanisha katika mfumo wa kujikinga na kujitunza. Ndio maana Mungu akasema mfanye kazi kwa muda wa siku 6. Ya saba fanya nini? Mwili wako uanze kujitengeneza upya. Ndio maana dozi nyingi za dawa ni siku 7. Sasa ngoja nikuongeze nyingine tena. Madaktari wako hapo wananisikiliza, wananifuatilia vizuri. Ikatokea daktari anamhudumia mgonjwa na mgonjwa ni mwathirika wa HIV, na daktari akajidunga sindano kwa haraka kwa bahati mbaya, au akapata contamination yoyote ya mwathirika. Madaktari wanajua kabisa si kwamba umeathirika baada ya pale, no. Kuna dawa ambayo unaweza ukaitumia ukakinga maambukizi, lakini masharti ya dawa hii inasema lazima uitumie ndani ya masaa mangapi? 70 ngapi? 72. Angalia hiyo mahesabu vizuri eh? Inakwenda inapelekana kule kule. Sasa sikiliza, ukienda katika mfungo wa siku 3 unatakiwa ufanye nini hapa? Unisikilize vizuri. Unaweza ukaenda siku 3, ila nakupa ushauri usiache kunywa maji kama ndipo unaanza. Waachie makonkodi waliozoea ndio waende kavu. Ila wewe ambaye unaanza na kushauri, unaruhusiwa kunywa nini? Maji, ila huli chakula mpaka siku ngapi? Siku ya 3 ikifika, Usianze kufuturu kwa libakuli likubwa. Sasa ndio umefunguliwa sasa jamani. Jaza bakuli kubwa. Hapana. Nakushauri kula futari yako kidogo kidogo, maana utumbo nao umefanya nini? Umebana. Sasa leteni libakuli lote hilo. Alafu unaambia kwa nini unapiga lote? Sema nataka nichome utumbo kidogo. Piga karobo ka glasi, piga nusu, baada ya muda kidogo nenda taratibu taratibu mpaka utumbo wako utazoea vizuri, songa mbele. Lakini kuna ambao wanafunga siku 7. Wapo wa siku 7, na kusihi sana, endelea kunywa maji wakati wa mfungo wako. Kama uko vijijini, nimesema kama uko wapi? Maji the best, bora kabisa wakati wa kufunga ni maji ya chemchemi zinazotiririka. Nimewagombeza. Najua unaniangalia hivi kwa sababu unawaza hizi chupa zetu. Wewe ulioko mjini pambana na hali yako. Lakini yule akipata yale ni bora kabisa, kama amechemsha maji yake ni bora kabisa. Endelea kutumia maji kwa muda wa siku 7. Ni vitu gani unatakiwa uvishinde kiafya wakati wa kufunga? Hata wewe uliyeko hapa sasa hivi mwingine kimeweza kupata. Moja ni kuumwa kichwa. Ni kapambano, unasikia kichwa kinauma. Ninywe Panado? Hakuna cha Panado. Jikaze hivyo hivyo. Mwingine anambia kichwa kinauma upande, jikaze. Ni kwa sababu mwili haujazoea, unajaribu kujituni. Kingine ambacho ujihadhari sana, hasira. Watu waliofunga usimguse. Yaani ukapita tu hivi akaguswa kidogo, unanigusa njia kubwa. Chunga, wakati huo hasira zinakuja za karibu karibu. Wataalamu wa biolojia na saikolojia wanakubali kwamba ni sababu ya homoni zinajibalance, zinamwagika nyingine ovyo, mwili unajiweka vizuri, unaweza kuwa na hasira sana. Lakini kiroho iko hivi, unapofunga mwili wako unakuwa empty, unakuwa tupu. Kwa hiyo unavutia roho. Nimesema unavutia nini? Roho. Roho wa Mungu anataka aingie akae humo humo, maana ni pasafi. Roho wa shetani naye anatamani aingie wapi? Hapo hapo. Ndio maana unakuta hiyo siku ndipo makwazo yanakuwa 100. Unakutana na secretary anakujibu mbovu. Una appointment na boss. Na ndio siku ulifunga, sema leo nitaenda nikiwa nimefunga kabisa. Alafu anakubinulia na mdomo kabisa. Alafu anakutazama kuanzia mwisho, unajikuta unasema una bahati leo nimefunga. Wakati kama unapambana na nguvu za uovu. Kuna mmoja alikuwa anafunga kwa ajili ya ugonjwa wake, anasema pastor, siku niliyofunga ndipo nilipoumwa zaidi. Lakini alipokazana tu siku ya tatu aliyofika alipona milele. Haleluya. Wakati wa kufunga kuna vita za kiroho, kuna vita za kifamilia, kuna vita za kazini, hizi uzishinde. Naomba tusimame. Kwa sababu haya ni maombi ya kuhitimisha sasa. Hizi ni baadhi ya sababu tu za kufunga. Ziko nyingi sana. Nikuombe ufungue Biblia yako kwenye kitabu cha Yoeli, Joeli sura ya pili. Yoeli sura ya pili, ukifika hapo sema amina.
Tunapokumbwa na tukiona kuna majanga kama magonjwa haya ambayo yanakumba taifa na kuua watu kila kukicha, tunaambiwa tuite mbiu ya kufunga na kuomba. Rafiki yangu uliyeko hapa na unatufuatilia, ili janga tutalishinda kwa nguvu za Mungu peke yake. Ukiona watu wanavyotupwa waliokufa, utajua kwamba ni kwa nini tunatakiwa tupeleke tumaini kwa Yesu. Mara nyingi nikiongea hili napenda kutanguliza hili, na wewe pia napenda nitangulize. Mimi sina chama cha siasa chochote, sina kadi ya chama na sitarajii kuwa nayo. Hii ni kwa sababu mimi nahudumia wote na wachunga wote. Haleluya. Wakati rais anatamka, nadhani Jumapili iliyopita, aikazania kwamba tusiogope, lakini anatupeleka kwa Mungu. Ile tusiogope hamaanishi kwamba hatuwezi kuugua, ila anamaanisha Mungu wetu ni mkuu kuliko korona. Ndugu zangu, tukiwa na viongozi ambao wanajua mipaka yao, umenielewa vizuri eh? Yaani wanaojua kwamba pamoja na urais wangu, lakini kuna Mungu ambaye anafanya kuliko mimi. Tumshukuru Mungu kuwa na watu kama hao wanaoweza kumtambua. Maana hili janga likikanyaga hapa, kama sio Mungu hatuwezi kusimama. Ujasiri wetu ujengwe kwa Mungu peke yake. Nami nawaambieni tusiogope, maana aliyeko upande wetu ni mkuu kuliko korona. Tunaye Mungu asimame upande wetu. Na Watanzania, msiombe kiubinafsi, msiombe kwa ajili ya Tanzania peke yake. Ombeni kwa ajili ya Kenya, ombeni kwa ajili ya Kongo, ombeni kwa ajili ya Burundi, ombeni kwa ajili ya Amerika, ombeni kwa ajili ya Italia, ombeni kwa ajili ya dunia nzima, ombeni kwa ajili ya wote. Yoeli sura ya 2 ndio tahitimisha maombi haya. Fungu la kwanza nasoma Kiswahili cha zamani, baadaye nitaruka nitaenda fungu la 12 kwa Kiswahili cha kisasa. Nianze fungu la kwanza, Kiswahili cha zamani. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Sasa nyie mlioko hapa, sehemu ambayo imeandikwa Sayuni, semeni Tanzania. Tuko sawa eh? Tuko sawa? Sasa naanza kuhesabu ili msome wote fungu la kwanza. Neno Sayuni taweka Tanzania. 1, 2, 3, twende. Stop. Sauti kubwa mpaka walioko kule wanaotazama wasikie, maana wao wanatusikia kwa maiki nyingine. 1, 2, 3, twende. Endelea. Haya, sasa rudi sasa fungu la kwanza hilo hilo pale kwenye Sayuni, weka Kenya. 1, 2, 3, twende. Rudia sasa, weka neno Kongo. 1, 2, 3. Rudia tena, weka neno Burundi. Rudia, weka neno Rwanda. Sasa hivi weka neno Amerika. Weka Italia. Weka Ufaransa. Sasa weka dunia yote. 1, 2, 3, twende. Haleluya. Tunachokifanya hapa ndani ya kanisa, usidhani kwamba nguvu yake kiroho inaishia hapa, imesambaa dunia nzima. Maana Mungu anasema walipo wawili au wangapi, nipo katikati. Fungu la pili anasema siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya mlima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuwako kamwe, wala hautakuwako baada ya hao, hata katika miaka ya vizazi vingi. Fungu la 3, moto unakula mbele yao na nyuma yao miali ya moto inateketeza. Hiyo nchi inafanana na bustani ya Adeni mbele yao, na nyuma yao imekuwa jangwa tupu. Naam, hakuna aliyeokoka asipatikane nao. Nitazame. Kama nikigusa hapa tu nimeacha wadudu. Naondoka zangu, anakuja shemasi kusafisha kibweta, anagusa naye amefanya nini? Amepata. Akiondoka tu hapo akigusa kitasa ameacha madhara. Anayekuja kugusa naye amepata nini? Anasema hakuna anayeachwa katika hili, hakuna anayeachwa. Ni kama moto unaokula. Sasa ukitokea hivi tufanyeje? Mungu anatoa mwongozo. Fungu la 6, tuko sawa? Mbele yao watu wanahangaika, nyuso zote zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu. Ha? Kweli si kweli? Jamani, hata mimi ninavyohubiri hapa sasa hivi, nahubiri mmekaa mmetulia hapa, nahubiri mnasikiliza vizuri, mkasikia tu nikisema ndugu zangu, niliwahubiri tu, nilisubiri tumalizie somo, lakini nina corona. Uone hapo watu watakapoanza kuniangalia sasa. Umesikia fungu la 6 sasa? Anasema mbele yao watu wanahangaika, nyuso zote zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu. Utanielewa mpaka usome fungu la 8. Lisomeni wenyewe, lisomeni. 1, 2, 3, soma. Wala hapana mmoja msukumaye. Kuna kusukumana kwenye hili gonjwa? Maana kila unayemsogelea ni tishio. Soma fungu la 10. 1, 2, 3, twende. Ehe. Ehe. Kweli si kweli? Jamani, yametukumba hayatukumba haya? Uoga. Sasa tukishaona uoga umetanda hivi kwa sababu ya hili gonjwa, nabii anasema tunafanya nini? 12. Lakini sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Kiswahili cha kisasa kinasema, lakini hata sasa nasema mimi Mwenyezi Mungu, nirudieni kwa moyo wote, kwa kufunga na kulia na kuomboleza. 13. Msirarue mavazi yenu kuonesha huzuni, bali nirudieni kwa moyo wa toba. Haleluya. Fungu la 18, funga Biblia yako sasa unisikilize. Fungu la 18 nasoma kwa Kiswahili cha kisasa. Funga Biblia, nisikilize. Fungu la 18. Ndipo Mwenyezi Mungu akaipenda nchi yake, akawahurumia watu wake, akasikiliza, akajibu sala zao, akasema, sasa nitawapeni tena nafaka. Haleluya. Nitawafanya, anasema sitawafanya mdharauliwe tena na mataifa. Nitawaondoa hao adui watokao kaskazini, nitawafukuza mpaka jangwani, askari wa mbele nitawatupa katika bahari ya chumvi, na wale wa nyuma bahari ya Mediterranean. Watatoa uvundo na harufu mbaya, hao ambao wamefanya maovu makubwa. 21. Usiogope ewe nchi. Haleluya.
Usiogope ewe Tanzania, usiogope ewe Kenya, usiogope ewe Afrika, bali furahi na kushangilia, maana Mwenyezi Mungu ametenda makuu. Msiogope enyi wanyama, malisho ya nyikani yamekuwa mazuri, miti inazaa matunda yake, mizabibu na mitini zinazaa kwa wingi. Woga uondoke sasa, maana Bwana yu upande wetu. Haleluya. Na mwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu uniazia, na nikimridhisha atanidumisha. Tamini nitii pia kuamini, njia pekee ni hii ya furaha kwa Yesu, amini upate. Fumba macho yako tunapokwenda kuomba sasa. Baba yetu Mungu mtakatifu, tumerarua mioyo yetu na wala sio mavazi. Siku ya leo tunakuja kwako, muumba wa mbingu na nchi. Tunaomba msamaha kwa ajili ya taifa, Afrika ya Mashariki, dunia kwa ujumla. Tunakiri tumekutenda dhambi. Hatujui chanzo halisi cha ugonjwa. Sisi hatuelewi. Tunafuata tu kile ambacho tumeambiwa. Lakini kama ni silaha za kibiolojia ambazo wanadamu wameziunda wakiwa wamewekwa fikra na shetani kwa ajili ya kuangamiza, tunakuomba ukamtume malaika akazuie maangamizi haya. Lakini kama ni matokeo ya makosa yetu wenyewe, kama vile ambavyo tauni ilipiga zamani, tunaomba usikie na kutusamehe. Na kusihi waponye wanaougua, walioshikwa na ugonjwa huu mahali mahali. Hata kama katika masaa ya kuna mtu ambaye huenda alikuwa anakaribia kukata roho, onyesha utukufu wako. Baba, walinde madaktari na wauguzi, wale ambao wanahangaika kusaidia watu, wengine wamekufa na kuathiriwa na ugonjwa huu, wasaidie. Wasaidie viongozi wa kanisa, wasaidie viongozi wa dini, wasaidie viongozi wa serikali, ili wapate hekima na maarifa ya nini cha kufanya wakati huu mgumu. Ila shetani akidhani amefaulu katika ugonjwa huu, utumike kutusaidia kunyenyekea kwako, ili asifanikiwe, ufalme wako ndio ufanikiwe. Si ugonjwa huu tu, na magonjwa mengine yote. Waponye wagonjwa wote wanaotusikiliza sasa, ambao kwa kupona kwao utukufu utakurudia wewe. Wanyoshee mkono wako wa neema. Funga ya leo ikubalike mbele ya uso wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.